Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ngoja ni clarify hiyo. Mswada uliowekwa sasa hivi, huwa sasa hivi. Mswada wa awali kwa ufahamu wangu, aliyetengeneza mswada alitengeneza Landama, akaisambaza kwa vyama vya siasa vyote. Vyama vya siasa vikatoa maoni yao, Bwana Faki, likiwemo hilo, vikaleta mabadiliko ya kuondoa iko kipengele. Kwa hiyo kama iko kipengele unakisema kilikuwa kwenye mswada wa awali ule unaitwa zero draft. Mswada wa sasa hivi ambao una mawazo na mapendekezo ya vyama vya siasa ikiwemo Chadema na ACT, CUF na vinginevyo, hakuna hiyo kipengele. Nyongeza eh? Au mwingine? Asante.
Mimi na maswali mawili matatu. Swali la kwanza, umezungumzia kuhusu demokrasia na umesema wewe ni mmoja kati ya watu ambao ni wahanga wa demokrasia, na umelalamika kwamba kwa nini kiongozi wa vyama wanakuwa wanaongoza kwa muda mrefu, lakini sisi tunajua uongozi wa vyama, viongozi wa vyama wanakuwa wanachaguliwa na wanachama wenyewe.
Ndio.
Je, kama wanachama wameamua Freeman Mbowe awe mwenyekiti wa chama miaka 30, wao wenyewe hawana complaint, hawana malalamiko, kwa nini msajili alazimishe wanachama wa Chadema kubadilisha mwenyekiti wao au CUF? Swali la kwanza. Hauoni kwamba msajili anakwenda kuingilia utendaji wa chama?
Nafikiri sheria, sio?
Swali la kwanza.
Tumia neno sheria.
Sheria, swali la kwanza. Swali la pili, sheria inayotungwa sasa hivi inaonyesha kuna mahali inaonekana kabisa msajili anapewa mamlaka ya kumfuta au kumuondoa mwanachama kwenye chama husika, kitu ambacho pia ZITTO Kabwe amekuwa akisema hiki ni
La kwanza, unasema wanachama wa vyama vya siasa, akatoa mfano Chadema, wameamua kumpa Mbowe. Mimi niseme wakati nafanya pengine nasema hivi, mimi nimekuwa ndani ya Chadema. Ndani, unajua maana ya ndani? Moja kati ya malalamiko yetu makubwa kwenye Chadema na baadaye ACT ni kutokuwepo kwa mfumo bora wa chaguzi za chama. Nakupa mfano. Ndio maana mwanachama wa Chadema kabla hajafanikiwa kwa mapenzi ya Mungu, pengine kwa mapenzi, sio mnanipata vizuri, lakini katika kipindi cha yeye kutaka kuwa mwenyekiti ilikuwa mapambano makali mzee. Aliitwa msaliti, aliitwa pandikizi. Kwa hiyo hivyo vitu hivyo vinasababisha kuto kuwepo kwa mfumo sahihi wa kidemokrasia wa kurithishana madaraka ndani ya chama. Mwaka 2009 hiyo hiyo akatokea mtu mmoja tu ZITTO Kabwe, akataka kuwa mwenyekiti wa Chadema kihalali kwa kugombea. Hakuruhusiwa kugombea, bahati nzuri aliombwa na wazee akanyofolewa. Mwaka 2013 akatokea tena ZITTO Kabwe na wenzake kina Profesa Kitila na kina Mwigamba, wakakaa kihalali wakatengeneza mpango wao wa kugombea wenyekiti washinde madaraka kwenye chama. Sikiliza, wapate madaraka kwa kuchaguliwa. Nini kiwatokea? Sema wewe. Waliishia kufukuzwa chama. Kwa nini? Kwa sababu hivi vyama vinamilikiwa na watu. Ukiwa na sheria na hakuna mamlaka. Na mimi nikawashauri kina Mwigamba wakafungua jalada mahakamani kwamba wakafungua jalada kwa msajili kwamba kipengele chetu kinachohusisha ukomo wa madaraka ya mwenyekiti na kiongozi yoyote kimenyofolewa. Kwa sababu hiyo tunashindwa kufanya mabadiliko ya kiuongozi. Sasa ukisema wanachama wanataka kiongozi wao, kwa nini waruhusu kwenda kwenye ballot box? Mbowe kawahi kugombea na nani mwenyekiti wa Chadema? Mtajie mmoja. Taja mmoja tu, kama mwaka fulani Mbowe aligombea na fulani mwenyekiti. Taja mmoja. Taja mwaka fulani Zitto aligombea kiongozi wa ACT na fulani, nitajie. Niambie hapa Maalim Seif aligombea katibu mkuu na nani? Hiyo ndio demokrasia. Demokrasia tunagombea. Manake wenye kuwa kwenye mamlaka wana namna zao za kupeana nafasi.
Kwamba huyu akishakuwa rais automatic atapigiwa kura ya kuwa. Wao wameamua utamaduni wao. Nyinyi ambao mpo kwenye mamlaka mnataka demokrasia. Niambie, Mbowe aliwahi kugombea na nani wenyekiti 2004? Akagombea na nani wenyekiti 2009? Akagombea na nani wenyekiti 2013? Havipo. Inatungwa sheria ambayo inawaona kuna watu waliumia. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu na kwa usahihi ni kwamba sheria hii itarahisisha sana kuondoa ukiritimba na umungu mtu kwenye vyama vya siasa. Kuna kitu tu hujakisema. Hawa viongozi hawa wana hoja yao moja ni nzuri sana, nasema mimi nimetoa hili, nimetoa hela watoto wangu kula, nimechangia chama, kwa hiyo niacheni niendelee. Sawa kabisa. Ile kwenye sheria sasa hivi inasema atakaye, inaopendekezwa yeyote atakayekichangia chama chochote cha siasa fedha lazima adeclare. Bwana, kuna dhambi kusema mimi Bukuku nimeichangia CCM shilingi 10,000, kuna dhambi? Mzee pale Marekani pale kwa mfano, sisi tunatumia sana mifano ya Marekani. Marekani demokrasia pale Marekani pale huruhusiwi kumtumia ndugu yako aliyoko Tanzania dola 2000 bila kwanza kueleza umeipata wapi ile dola 2000, bila kwanza kusema inaenda kufanya nini huko unapokwenda. China huruhusiwi kuingia China airport na dola 5,001 kama huja declare kwamba ukiwa na dola 5,000 na shilingi moja dola ukaingia airport China hujasema na dola 5,000 hapa naenda kutumia ABCD, huruhusiwi na unakamatwa. Kuna shida gani sisi Tanzania kufanya mfano wa Marekani, China na Ulaya kwamba ukitaka kumchangia ACT milioni 1 declare, sema chanzo changu cha fedha ni hiki, namchangia ili akajenge tawi, akachapishe kadi, akachapishe bendera, mfano huo. Kwa hiyo hawa viongozi wa vyama wanajimilikisha umiliki kwa kujidai wanachangia fedha, wanazuia chaguzi. Nikupa mfano. Swali la pili, msajili amepewa mamlaka makubwa ya kumuondoa mwanachama. Nimekupa tena mfano mwingine hapa mimi. Nimekuambia Samson Mwigamba wa Chadema kipindi hiko amepigwa kwenye kikao cha chama Arusha pale. Makofi kabisa na mjumbe wa kamati kuu. Katiba ya Chadema haimruhusu Samson Mwigamba kushtaki popote. Lakini vyama vya siasa hivi kwa sababu vinachangiwa fedha za ruzuku na sisi Bukuku, Malwa, Joni, nane, ruzuku kwa ni mali ya umma, sawa bwana. Na sisi umma wote hatuwezi kuvisimamia, hatuwezi, tutasimamia wote. Kwa watoto kundi zima tuende Chadema tukasimamia ruzuku, hatuwezi. Anateuliwa mtu mmoja kisheria wa kusimamia kwa niaba ya umma, anaitwa msajili wa vyama vya siasa. Kwa hiyo msajili wa vyama vya siasa ataisimamia Chadema, CCM kwa niaba ya umma. One, atatokea mtu mwingine kusimamia fedha za Watanzania, matumizi ya fedha kwa niaba ni CAG. Sasa msajili wa vyama vya siasa Mchange amelalamika kuonewa na chama A, Ashuma ameonewa na CCM. Mchange anaenda kwa msajili, maana CCM au Chadema, mimi ni mwanachama, nimeonewa kwamba wanachama wangu upo kwenye changamoto ABC. Msajili kwa sasa hivi hawezi hata kumwandikia barua mwenyekiti, katibu mkuu wa kile chama kuomba clarification yoyote. Ndio inatungwa sheria inayompa hiyo fursa hiyo. Kwa narudia tena, mimi kwa uzoefu wangu wa ndani ya siasa ya upinzani, sheria hii inatungwa kusadifu malalamiko yetu sisi wapinzani ya ndani ya vyama. Ndio maana hapa nyinyi wote tangu mmepata kuelewa, kuna mwaka umepita hamna mgogoro wa vyama vya upinzani upo, kwamba ukitoka mgogoro kafu utakuja Chadema, vita ya nguvu. Ikitoka Chadema NCCR. Mimi niko mdogo, kina Mlemo wanapigana Tanga kule, wanaangushana hotelini Laskazoni kule, mdogo kabisa. Nimepata akili, nimekuwa pip. MBOWE na wangu wanakimbizana huko. Nimesogea ti Mlemo anafunza kina Mtungilei hapa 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 TLP hapa Magomeni hapa. Nimekuwa wangu anauawa, anakufa kule, kifo cha hatari. ZITTO anakimbia mahakamani kudai nini? Migogoro, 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 migogoro. Kwa nini? Hakuna modality ya kusimamia hiyo migogoro. Kwa hiyo vyama vya siasa haviwi kama sehemu ya ujenzi wa nchi, vinakuwa kama sehemu ya pango la wajanja wajanja kujitafutia riziki zao. Ndio maana huwezi kuambia Chadema kwa kuambia bilioni 4 unazokusanya kwa mwaka unazitumia nini. Kesho muende mkaulize. Hawezi. Wataanza kuambia tu unaingilia mambo ya ndani, brother. Mambo ya ndani, ruzuku ya wananchi.
Fedha, yani kodi ya Watanzania, unasema mambo yetu ya ndani. Kwamba sisi, mimi nikinunua sukari, nikilipa ile 18% inakalkuletiwa 1% inapelekwa kwenye vyama vya siasa. Bwana, sihusiki kujua. Lazima nijue. Kwa wasipotoshe, wasisingizie, oh, mswada unampa madaraka mwenyekiti, unampa madaraka msajili. Hapana. Mswada unampa nguvu msajili kufanya kazi ya wananchi. Kazi ya wananchi ipi? Kuhakikisha rasilimali zao zinasimamiwa sawa sawa. Unanyongeza?
Swali la nyongeza.
Asante.
Samahani kidogo.
Kwa hiyo nianze na samani nimalize nyongeza.
Yeah.
Huyu tayari ushamjibu.
Asante.
Samahani.
Ndio mkuu.
Masikitiko yangu ni kwamba wanaolalamika sana na masuala haya ni watu walioko nje ya vyama hivi. Na demokrasia, naomba ufafanuzi wake. Demokrasia, kama hujaridhika kwenye chama chako, si unaweza ukahama ukaenda kwenye chama ambacho unaona kuna demokrasia na maisha yakaendelea, kama tulivyoshuhudia wabunge mwaka huu wamehama vyama vyao mwaka jana na kuingia kwenye chama ambacho unaona kinapendwa.
Ndio. Ndio. Mwaka jana. Ndio.
Huo ni kwamba unaingilia uhuru kama alivyosema ndugu yangu pale mwanzo. Kila chama kina utamaduni wa kwake. Mimi nimezaliwa miaka hiyo ya nyuma. Nimeshuhudia Mwalimu Nyerere toka akiwa waziri mkuu mpaka mimi nakuja kumaliza shule mpaka naingia kazini. Mwalimu Nyerere alikuwa yeye ni kiongozi wa serikali na chama.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.